Tumekutana hapa Dubai, ni eneo ambalo anafanya kazi. Labda kwa faida ya mtazamaji, Yusra, tuambie wewe umetokea wapi na hapa Dubai upo eneo gani na unafanya nini?
Ndugu Justus, mimi nimetokea Tanzania na niko hapa Dubai, maeneo ya Dubai Free Zone Airport.
Ndio. Okay.
Niko hapa kama mfanyakazi wa kazi za ndani, house.
Okay.
Nimekuwa hapa kwa muda wa miaka 6 mpaka sasa.
Wow. Miaka 1, 2, 3, 6 mpaka sasa.
Ndiyo, ndiyo.
Hongera.
Asante na
Na kwa kipindi hiki ambacho umekuwepo, umekuwa chini ya mwajiri mmoja ama umekuwa ukibadilisha uajiri?
hapana, nimekuwa chini ya mwajiri mmoja.
Well, kama umeweza kudumu na mtu mmoja au mwajiri mmoja kwa miaka 6, kama ni mtu aliyekuwa anapata watoto, basi idadi ya watoto inaongezeka. Kama alikuwa mtoto mmoja, leo anaweza akawa nao watatu, sijui birth rate ya Waarabu ikoje, au anaweza akawa na wawili, ama umemwona mtoto anaongezeka, anawezekana akawa amefikisha sita, na kama umeweza kukaa naye, basi itakuwa moja, amekuvumilia; mbili, umemvumilia; ama tatu, mmevumiliana.
Akawa hata sita kabisa, anaweza akawa amefikisha sita.
Lipi ni lipi hapo?
Naweza nikasema ni tumevumiliana, kwa sababu ya kusema tumevumiliana ni kwamba mimi nina mapungufu yangu na mwajiri pia ana mapungufu yake.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo siwezi nikakimbilia kwenye mapungufu ya mwajiri ama mwajiri akakimbilia kwenye mapungufu yangu.
Okay,
Ni kuvumiliana kwa namna moja ama nyingine.
hongera sana.
Asante.
Miaka 6 ndani ya huku napaitaga ardhi ya wajukuu wa Mtume, huku anapaita kwamba wajukuu wa Mtume Muhammad ndipo walipo huku. Kwa hiyo Yusra amekaa hapa kwa miaka 6. Well, sasa tupo na kundi kubwa la wadada, wakaka ama wamama walioko Tanzania ambao wanafikiria pengine kuja kufanya kazi za ndani huku kwenye nchi za Kiarabu. Kwanza ni ngumu kupata nafasi ama nafasi ikipatikana, mazingira ya kufanya kazi ni magumu. Sasa tuanze na uwezekano wa kupata nafasi ya kuja huku ukoje kwa Mtanzania?
Kwa namna moja ama nyingine, nafasi ya kuja kutafuta kazi huku mwanzo niweze kusema ilikuwa ni rahisi sana, ila ilikuwa watu hawakujitokeza na kuamua.
Ndio. Okay.
Ila sasa hivi watu wengi sana wameamua kujitokeza na kuja Falme za Kiarabu kujitafutia riziki, lakini imekuwa ni ngumu, sio kama miaka ya nyuma huko kuanzia 2015, 2013 ilikuwa ni maajenti ni wengi, lakini sasa hivi maajenti ni wachache na watu wamekuwa wengi wa uhitaji wa kazi.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa hiyo miaka ya nyuma nafasi zilikuwa nyingi na uwezekano ulikuwa ni mwepesi, watu hawakujitokeza.
Ndiyo,
Na sasa nafasi zimebana, ndipo watu wanatamani kuja.
ndiyo.
Well, sasa mazingira ya ufanyaji kazi hapa yakoje, hususan kwenu ninyi ambao ni housemaid ambao mnafanya kazi, sijui mtu unayefanya naye kazi ni mwenye asili ipi, sijui ni Mwarabu, kama ni Mwarabu ni Muimarati ama ametokea taifa jingine la Kiarabu. Sasa mazingira ya kufanya naye kazi ndani yakoje?
Ndugu Justus, naweza nikasema mazingira ambayo mimi ninafanyia kazi ni Mwarabu Mwimirati,
Wow, hongera wazawa wenyewe.
Wazawa wenyewe.
Mpenzi mtazamaji, hii Dubai ni sehemu ambako tunasema kwetu sisi ambao tunakaa, wazawa ni wachache na wageni ni wengi. Wale wa Imarati wanakadiriwa kwamba idadi yao ni population yao ni watu milioni 3, hawajafika milioni 4, lakini ile eneo la Dubai peke yake lina watu wanaokaribia milioni 12. Kwa hiyo unaweza ukaona Yusra amepata bahati ya kufanya kazi kwenye familia ya wazawa, lakini wazawa ambao ni wachache. Probably mtakuwa mnalipwa vizuri.
Kwa mwanzo unalipwa kutokana na wanavyotaka wao, kwa sababu wanapokulipa wao mwanzo inakuwa wamekuchukua chini ya maagent agency, tunaweza tukasema unapochukuliwa kwa agent Agency inapokutoa labda Afrika kukuleta Falme za Kiarabu, inakuwa kila kitu ni juu yao.
Ndio, ndio, Huku. Yes.
Kuanzia tiketi, visa inakuwa ni chini ya sponsor ambaye ni mwajiri wako.
Ndio.
Baada ya pale utakapomaliza miaka 2, unaweza ukapatana na mwajiri wako kwa kima ambacho wewe unaona kinakufaa, mkakaa mkaongea na mkaafikiana na mkakubaliana makubaliano ya kulipwa mshahara ule unaotaka wewe, ikiwa yeye ameridhika na kazi zako na we umeridhika na yeye, mazingira yangu ya kazi.
Okay. Okay. Na yeye mazingira yako ya kazi. Okay. So kutoka Tanzania watu wanakuja kupitia agents na agents ndiyo inayohusika kufanya arrangement. Labda nimsaidie mtu ambaye aliyoko Tanzania. Hizi au our agents wanapatikana wapi? Tukisema agents asija akawa anawaza maana kuna mawakala wa huduma za simu na nini, akawaza kwamba huyo agent ndiye anaweza akamhudumia. Wapi mawakala hao wa ajira huku kwenye Falme za Kiarabu au nchi wanasema ni Gulf countries, ni wanapatikana wapi kwa Tanzania?
Kwa Tanzania mwanzo mwaka wa 2015 nilikuwa naifahamu ya Abasi Mtemvu ambayo ilikuwa ikiitwa Bravo, ilikuwa ikipatikana pale maduka mawili,
Okay. Maduka mawili ni wapi hapo?
Chang'ombe maduka mawili pale Temeke, ila sasa hivi nasikia ile ofisi imefungwa, sijui ni imehamishwa, lakini siwezi kujua.
Okay.
Na kampuni nyingine ambayo nilikuwa nikiijua ilikuwa ikiitwa Gulf,
Gulf, okay.
Gulf Company ambayo ilikuwa ikipatikana pale Kinondoni B,
Ndio.
na sasa hivi sijui kama ipo ama imekufa. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2015.
Okay.
Kwa hiyo sina uhakika kama bado zinaendelea kufanya kazi ama haziendelee kufanya kazi.
Yes. Unaweza kuingia kwenye mtandao. Siku hizi kuna watu unakuta hizo agencies zina Instagram pages, zinakuwa na akaunti zao TikTok. Unaweza ukaingia wewe search kwa, utakutana na agent ama muulize mtu, unaweza ukakutana naye ambaye anafahamu nani hizo agencies ziko wapi. Well, kama umekaa hapa miaka 6 na tukilinganisha kipato cha mtu anayefanya kazi za ndani Tanzania na mtu anayefanya kazi za ndani kwa hapa nchi za tuseme Umoja wa Falme za Kiarabu, specifically Dubai, tunaweza kulinganisha vipato hivi viwili kwamba mtu anachopata Tanzania akae aridhike ama anatakiwa aanze kufikiria nje ya box.
Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Anayefanya kazi Tanzania na anayefanya kazi Falme za Kiarabu anaweza akawa analipwa mara 10 ya mshahara ambaye anapata kwa mwezi mmoja ambaye yuko Tanzania.
Mara 10. Kwa hiyo bwana, mimi sijui wanaofanya kazi Tanzania wanalipwa kiasi gani, na kama ni mara 10 bwana, huku kuzuri. Sina uhakika, lakini kwa mtazamo wangu iko hivi. Na ungepata mtu kumshauri jambo ambaye bado ana sita sita kwenye kutafuta fursa, anafikiria labda lugha hajui. Wengine wanadhani kwamba sisi tulioko huku tunaongea Kiarabu. Mimi Kiarabu sijui, lakini nipo hapa napiga kazi. Yusra, kwa sababu Yusra ni jina la Kiislamu, sijui kama Kiarabu kama hujui, lakini angalau maneno baadhi unajua.
Ndio, ndio.
Lakini yule ambaye anawaza kwamba hajui Kiarabu na Kiingereza kinampiga chenga na vitu vya namna hiyo, unamshauri nini?
Mimi ni muhanga mmojawapo wa kutokujua lugha ya Kiingereza ama Kiarabu, na nilikuja nikiwa sijui chochote.
Okay. Na uko hapa.
Kwa hiyo lugha isiwe ni changamoto. Unaweza pia ukaja huku na hujui chochote na ukajua, kwa sababu hata Kiingereza sio lugha ambayo utasema umesomea shule. Hapana, ni kama vile unavyoongea lugha zingine ukiwa Afrika, na ndivyo Kiingereza ilivyo ama Kiarabu kilivyo, kwa sababu wale watu utakaokutana nao lugha watakayotumia ndio hiyo hiyo utakayokuwa rahisi kuishika na kuielewa.
Okay. Sasa bwana, nyewe niwaambie, huku ndugu zangu wanaongea Kiingereza cha kwao ambacho wanakijua wenyewe. Hii nchi nimewaambia wazawa ni wachache na wageni ni wengi. Wageni hao wengine wametoka Nepal, wengine wametoka Sri Lanka, wengine wametoka India, wengine wametoka huko walikotoka.
Kiingereza hawajui. Lugha isikukwamishe. Mtu ambaye anapanga, anafikiria kutoka nje ya Tanzania, pengine sio hata kuja Uarabuni, ni vitu gani unamshauri ahakikishe awe navyo kwanza?
Mtu ambaye anahitaji kutoka nje ya Tanzania, kitu ambacho anatakiwa awe nacho ni kujiamini, confidence.
Confidence, jiamini kwamba unaweza, la kwanza hilo.
Jiamini,
Cha pili, uaminifu, trustworthy, hakikisha unaaminika na kuaminiwa.
uaminifu.
Aha. Cha tatu,
Cha tatu naweza nikasema jikubali jinsi ulivyo.
jikubali jinsi ulivyo na kujituma.
Tuma.
Of course huku unakuja kufanya kazi, hatujaja huku kulala sisi tulioko huku, na wewe kama unategemea kulala, mara nyingi mambo yanaweza asiwe vile unavyotaka yenyewe yawe. Well, mimi nachoweza kuongeza kingine, wewe inawezekana ukawa unadunduleza kwenye kile kidogo ulichonacho. Hakikisha katika yote, ukiweza kulikamilisha mapema, hakikisha uwe na passport ya kusafiria. Hati ya kusafiria ni ya muhimu sana. Kama hakikisha unajua kazi, amesema kujituma, lakini uwe na passport ya kusafiria. Wengine nafasi zikipatikana wakiwa hawana passport, ndio mchakato unavyoanza kutafuta passport, lakini ni kuombe, tafuta passport yako mapema. Usikubali kutafuta passport kupitia agent, watakukata hela nyingi ambavyo sio lazima. Kumbe hiyo passport ungeamua kuitafuta mwenyewe. Jibane tu, jibane ile wanayokuambia 150,000 ikizidi mpaka 180,000, kwa sababu utahitaji muhuri wa mwanasheria. Jibane uipate hiyo hela, lipia passport yako uwe nayo, itakusaidia huko mbele ya safari. Watu wanaamini wanaofanya kazi huku kwenye Falme za Kiarabu au nchi za Kiarabu, inaweza ikawa hii Falme za Kiarabu, Oman, Kuwait, whatever, nchi yoyote, kwamba wananyanyaswa. Wengine kuna zile kwamba wakifika wananyang'anywa passport, wakifika wanafungiwa ndani ya watoki, hawalipwi hela yao kwa wakati, wanakataliwa wakitaka kwenda majumbani, na pengine mwingine aliwahi kusema, niliwahi kusikia anasema kwamba kuna vitendo vya kikatili vinafanyika ambavyo sitavitaja. Hii ipoje? Umewahi kuiexperience au ni mawazo tu ya watu?
Hapana, kwa upande wangu sijawahi kupata experience ya namna hiyo kwa namna moja ama nyingine,
Yes.
na kusema watu wanafanyiwa vitendo vya kikatili, nadhani ni maneno ambayo tunayasikia, lakini kwa mimi binafsi sijawahi kupitia changamoto hizo.
Okay. Unafahamu rafiki ambaye amewahi kupitia changamoto ama kama mna magrupu yenu huko mtandaoni?
Hapana, hapana. Mara nyingi huwa nilikuwa nikiona kwenye mitandao ni nchi zingine tofauti na Dubai.
Okay. Bwana, usitishwe, lakini hata kama alionewa ni yeye yule, inawezekana wewe ukaenda na usionewe, ukawa wa kwanza kufungua milango ya wengine wengi kufanikiwa. Mimi ni Justus, huyu ni Yusra. Tumekutana hapa Mirdif Dubai, eneo ambalo wale ambao wanatufahamu wanaweza wakashangaa tumefikaje. Ni katika utafutaji, na kwenye kutafuta huku tunakutana na mengi, lakini kati ya maeneo ambayo nimewahi kufanya kazi hapa, nimekutana na watu ambao wanajali na kuheshimu utu wa mtu. Bwana wewe, sikuhamasishi ufikirie kuja Dubai. Kama ukiweza kutoka Tanzania kwenda Kenya, nenda. Ukiweza kwenda Malawi, nenda. Ukiweza kwenda kokote, nenda. Hakikisha unatoka. Unapotoka ndipo unafungua milango. Kama sio milango ya hela nyingi kuingia, basi unafungua milango ya uelewa mwingi kupata. Asante sana Yusra.
Nashukuru, asante nawe pia.
Tukipata nafasi tutakutana na wewe pamoja na wengine, tukae kwenye kijiwe chetu hiki tupige stori mbili tatu kuhusiana na maisha ya huku.
Asante. Haya, nashukuru, nikutakia usiku mwema na siku njema.
Asante sana, ubaki salama.
Amina, nashukuru.